Amen. Bwana asifiwe. Kwa niaba ya mbeba maono na watu waliopewa mzigo wa kutukusanya hapa, mimi nimeaminiwa kuwaongoza kuomba kwa ajili ya kanisa la Tanzania. Amen. Dakika chache tu 10. Kanisa la Tanzania linakuhusisha na linatuhusisha sisi wote, si ndio? Tunapozungumza kuhusu kanisa la Tanzania hatuongelei dhehebu au taasisi moja, tunaongelea mwili wa Kristo nje ya taasisi na madhehebu yetu. Amen. Kwa hiyo ninaomba tutakwenda kuomba pamoja kwa ajili ya mwili wa Kristo au kanisa la Tanzania kwa dakika hizo chache tu 10, na nitakuomba tuombe mambo matatu tu kwenye kanisa. Jambo la kwanza ni umoja wa kanisa, oneness na unity. Kwa nini Yesu alisema kwenye Yohana 17 ya kwamba anatuombea tuwe na umoja kama yeye na Baba walivyo wamoja, na akasema tukiwa na umoja tutakuwa wanafunzi wake kweli kweli. No unity, no church. Ni sawa? Jambo la pili ambalo tunataka kuomba ni uamsho kwenye mwili wa Kristo, revival. Kuanzia mwaka huu 2025 Mungu ana mambo mengi ya kufanya na kanisa. Mungu atalitembelea kanisa, kwa hiyo kuna mambo mengi yatatokea. Kuna handover nyingi za kiroho, watu watakabidhiana vijiti. Kuna watakao kabidhi kwa kumaliza muda wao chini ya jua, lakini kuna ambao watakabidhi mic, watakuwepo lakini sauti hazitakuwepo. Na kuna watu ambao sauti zao zitaanza kusikilizwa kama Yesu alivyosema, alivyoambiwa na Baba wakati anatoka kubatizwa ya kwamba huyu ni mwanangu mpendwa, msikilizeni yeye. Kuna watu Mungu atawa-announce ambao walikuwa sirini, na tutakwenda kuomba Mungu awa-announce ili wakae kwenye zamu zao. Lakini jambo la tatu tutakalokwenda kuomba ni kutambulika na kuheshimika kwa huduma zote tano. Sema amen. Kanisa si kanisa kama huduma zote hazifanyi kazi vizuri na kwenye nafasi zake, si ndio? Hakuna kanisa linalojengwa na mchungaji peke yake au nabii peke yake au mtume au mwinjilisti au mwalimu peke yake. Kanisa lazima litambue huduma zote tano, na katika kuzitambua hizo tano tutaomba pia maombi magumu ya kwamba wale ambao wamejiingiza kwa siri, huu mwaka kukawe na mchujo kuanzia mwaka huu. Kabisa. Roho nyingi zinakwenda shimoni, watu wanapotea kwa sababu ya uzembe na ujinga, na ni kwa sababu kanisa halifanyi wajibu wake wa kuyafunga mambo duniani yakafungwa na kuyafungulia mambo duniani yakafunguliwa mbinguni. Naamini bado dakika 7 za kuomba. Naomba tuombe pamoja sasa hayo mambo matatu. Tuombe. Baba, katika jina takatifu la Yesu, jina lipitalo majina yote, tunakuja mbele zako kama kanisa, kama mtu mmoja katika taifa, tukisimama mahali pa mwili wa Kristo kama viungo vya Kristo aliye Bwana wa kanisa. Tunaliombea kanisa la Mungu katika nchi ya Tanzania. Bwana, tumekubaliana ya kwamba kuanzia mwaka wa 2025 kanisa linakaa mahali pake kwa jina la Yesu na kwa nguvu za Roho Mtakatifu, na ya kwamba kanisa linakwenda kukaa mahali pa kuwa sauti, mahali pa kuwa macho, mahali pa kuwa dira, mahali pa kuwa mwelekeo wa taifa hili katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Wakati wa kanisa kuwa shabiki, wakati wa kanisa kuwa mahali pa kuendeshwa na mambo yaliyokwisha tokea katika mwili, hayo majira yameisha katika jina la Yesu aliye hai. Ni majira ambayo kanisa litakuwa na sauti, litakuwa linaelekeza mamlaka, serikali na namna gani nchi iende katika jina la Yesu. Tunazirejea tena zama za Biblia, mahali ambako manabii na watu wa Mungu walikuwa wakiwaelekeza watawala na wenye mamlaka ni wapi waelekee, nini wafanye, nini watende na nini wasitende katika jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu, irejeze tena sauti yako kwenye kanisa katika jina la Yesu aliye hai. Yarejeze tena macho yako yanayoyaona mambo yasiyokuwako bado. Yarejeze tena masikio yako yanayoyasikia mambo sirini.
na kuyatafsiri kwa msaada wa Roho Mtakatifu na kuyaleta kwa faida ya nchi, kwa faida ya serikali, kwa faida ya mwili wa Kristo na kama taasisi moja moja. E Mungu mwenye nguvu, mwaka huu ni mwaka ambao ulisema unaanza kuend over baadhi ya vitu kutoka kwa baba zetu kuja kwa wale ambao tayari wamekuwa katika roho, wanaufahamu katika roho, wana akili katika roho, wanauelewa katika roho na wako tayari kukaa mahali pa kuliendesha kanisa na kulielekeza kanisa linapotakiwa kwenda. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya mababa zetu, watu waaminifu ambao wamelichukua kanisa toka enzi hizo. Makanisa yanaingia kupitia wamishonari na makanisa yale ambayo umewapa baba zetu kuyaanzisha katika taifa hili. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya movement ya Mungu tangu enzi hizo hadi sasa. Wale ambao wako tayari, waliojichimbia mahali pasiri kutafuta uso wako, Bwana Yesu, ni wakati wa kuwaamini sasa, kama ulivyosema, wapatie vijiti ili wakimbie na ajenda yako, ili wakimbie na mambo yako, ili wakimbie na kila kusudi lako kwenye taifa hili. Kwa jina la Yesu aliye hai, tunatangaza ya kwamba ni wakati wa manabii wa kweli kutokea katika taifa hili, ni wakati wa mitume wa kweli kutokea katika taifa hili, ni wakati wa wachungaji wenye uchungu na kondoo wasiokuwa mshahara kutokea katika taifa hili, ni wakati wa wainjilisti wenye uchungu na roho za watu wasioangalia maslahi kutokea katika nchi, watu wa mithili ya mzee Krora, watu waliokuwa tayari kuhatarisha uhai wao na kuacha mambo yote kwa ajili ya roho ya mtu. Tunawaomba tena wainjilisti wa namna hii waanze kutokea kwenye taifa hili, watu wenye sauti wasioishia kwenye mkutano mmoja, ambao sauti zao zinakuwa sauti za taifa, sauti za maelekezo kwa taifa. Raka pasatara bahande, rika pashanda rakatabahai, rika pasandere kapariaba, rindeko pashatara bahande, ripa karabahande rebobosiadabaha, rika kosatara mahantaka. Baba, tunakuomba utuinulie walimu wengine mahali pa baba zetu akina Mwalimu Mwakasege watakaoibeba huduma ya walimu kwa dimension kubwa katika nchi hii, kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana, wainue tena watumishi wako watakaopeleka jina la Yesu nje ya mipaka ya Tanzania. Kama tunavyoona watu wa mataifa mengine, tumekuwa tukiona wa Nigeria wakipeleka habari za Yesu nje ya mipaka ya nchi yao. Tumekuwa tukiona wa Zimbabwe wakipeleka jina la Yesu nje ya mipaka yao. Tumekuwa tukiona watu wa Ghana, watu wa Afrika Kusini, watu wa Kenya na mataifa mengine. Ni saa ya Watanzania kupeleka msalaba nje ya taifa hili. Raka pasetaria na mahande rika kasetere baba shaira kapahandere baba sika rika kapahandere kapasia tapa. Bwana Yesu, ruhusu watu watokee kwenye taifa hili wakiwa na bendera ya nchi hii, wakimpeleka Yesu kwenye mataifa yaliyopoteza moto, yaliyopoteza uamsho, yaliyopoteza maana ya utendaji wa msalaba, kwa jina la Yesu aliye hai. Baba, kimaalum tunaomba umoja na nia moja katika roho kama kanisa. Tunaomba utusaidie zile tofauti ndogo ndogo ambazo si msalaba, ambazo si wokovu, ambazo si kilichokufanya ukaja duniani, zisiweko tena katika siku hizi za mwisho. Kanisa la Tanzania liwe na mshikamano, liwe na lugha moja, liwe na moyo mmoja, liwe na nia moja, katika jina la Yesu aliye hai. Cha kanisa hili kiwe cha kanisa lile, cha huyu kiwe cha yule, kwa jina la Yesu aliye hai. Tunavivunja viambaza vya mipaka, mipaka ya udhehebu, mipaka ya udini, mipaka ya liturujia na mapokeo. Tunaivunja kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Tunatangaza ya kwamba linainuka kanisa lenye kuongea lugha moja, kanisa lenye kuzungumza kitu kimoja, kanisa lenye kukubaliana kama mtu mmoja na kupitisha ajenda ya Jehova katika jina la Yesu aliye hai. E Bwana, tunakubaliana pia kwa habari ya uamsho ya kwamba kuanzia 2025 kukatokea wimbi la uamsho katika taifa hili. Watu wale ambao hawakujulikana, watu wasiokuwa na kikao na wanadamu, wasiokuwa na majina maarufu mbele za watu, lakini unawafahamu kwa majina yao, unawafahamu kwa sura zao, unawafahamu kwa magoti yao, unawafahamu kwa mifungo yao, unawafahamu kwa sadaka zao, unawafahamu.
Kwa utakatifu. Hao watu watambulishe Bwana 2025 kwenye taifa hili kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Wakabidhi mic, wapatie sauti, sema huyu ni mwanangu mpendwa niliyependezwa naye, na Tanzania ianze kuwasikiliza, na Tanzania ianze kuwapokea, na Tanzania ianze kuwapa nafasi. Raka pasekete kabahande rebobos rika kata kabahanda rabosekete kaba rika kata kabahate kaba rika nosha kabahateria kaba rika pasia katamahande rebobosakaya. Na kwa habari ya uchaguzi wa mwaka huu, tunaliombea kanisa kushiriki. Wale ambao wamejiandaa kugombea kuanzia udiwani, ubunge, hata ngazi za juu, ambao wanaliwakilisha jina la Yesu, tunawaombea upendeleo, tunawaombea kibali, tunawaombea kupenya mahali ambako kibinadamu hakuna namna, tunawaombea kupenya mahali ambako milango imefungwa kwa jina la Yesu aliye hai. Tunatangaza ya kwamba hakuna jiwe litakalosalia. Tunatangaza ya kwamba hakuna ukuta utakaowazuia. Tunatangaza kila Yeriko inaanguka. Tunatangaza kila ukuta unaanguka, ili wale waliolibeba jina la Bwana kwenye majira na saa hii wapenye mahali ambako wanadamu hawatarajii, wapenye mahali ambako wanadamu hawategemei. Litokea jambo ambalo litasababisha masikio yawashe na macho yatoke machozi. Rakapakaseterebobosha rikapakatapapahanderebobosika rikatatakabahataha. Ifikapo mwezi wa 7 hata ule wa 8, kanisa liwe na shangwe katika nchi hii, kanisa liwe na shangwe katika nchi hii. Rekapahate kabahande rikakasikata kabahaya repakata kabahande rebobosika rikakota kabahande rebobosiaba eko katakabaha. Na kimaalum Bwana, tunapomalizia kwa ajili ya kanisa, inua huduma zinazotembea kwenye miujiza. Yako wapi matendo makuu uliyofanya na baba zetu? Yako wapi uliyofanya na akina baba zetu, akina mzee Maboya? Vimbe zilipotea, kansa zilikufa, ukimwi uliachia damu za watu. Yako wapi matendo yako uliyotenda kwenye zama za baba zetu? Baba zetu walithubutu kuita watu wenye ukimwi wakawaombea akapima hapo hapo. Baba zetu walithubutu kumwaminisha Mungu. TV zilijaa shuhuda za kweli na matendo makuu ya Mungu. Mungu, ikumbuke Tanzania tena, ikumbuke kanisa, wakumbuke watumishi vijana kama sisi, wale wote wenye wanaouliza uko wapi Mungu, wanaosema tumesikia habari zako nasi tunataka kuona kwa macho. Baba, ninakuomba inua tena shina katika Tanzania, mahali ambako watu watatokea ambao Roho wa Bwana anakaa juu yao, roho wa hekima na wa ufahamu, roho wa maarifa na wa uweza na wa nguvu, roho wa kumcha Bwana. Rakapa sakata kapa pirakakatereboboshitiryabaha. Haiwezekani baba zetu wakaendelea kuona kitu tofauti na walivyotarajia, tofauti na mbegu walioanza nayo. Mungu, ninaomba uyajibu maombi ya baba zetu, kikatokea tena kikundi cha watu, wakatokea mtu mmoja mmoja watakao kwenda mbele na bendera ya Yesu katika ishara, ajabu na miujiza ya kweli. Manabii wa kweli, mitume wa kweli, walimu wa kweli, wachungaji wa kweli wakawa wengi kama utitiri. Musa alisema anatamani watu wote wa Israeli wangekuwa manabii, anatamani watu wote wa Israeli wangemsikia Mungu, anatamani watu wote wa Israeli wangetumiwa na Mungu. Baba, ni kilio chetu na maombi yetu siku ya leo ya kwamba kanisa likawe jibu mahali ambako Ocean Road haina majibu, kanisa likawe jibu mahali wagonjwa wa ukimwi wanaowaza kuhusu ARV zitatoka wapi, kanisa liwe na dawa. Baba, ninakuomba inua watu tena kwa mara ya mwisho tena, inua watu tena katika jina la Yesu aliye hai. Na Baba, ninakuomba ninapohitimisha mimi kuomba kama ishara ya kanisa, sisi kizazi kilichoko nyuma, baba yetu yuko mahali hapa, walau dakika moja au mbili atoe tamko rohoni ya kwamba sisi mababa tunataka mwende kule ambako tulitaka kwenda, mwende kule ambako tulitamani mwende. Ninakuomba kama wewe una huduma yoyote, umeitwa huduma yoyote, ni mwanzilishi wa kanisa, ni mchungaji, Tupite mbele ili baba agonge muhuri juu ya kanisa, kwa sababu yeye ni baba aliyekuwa hapa kwa niaba ya mababa. Kama tuje sote tuko dakika moja mbili tu ufanye chochote kwa ajili ya kanisa. Kanisa.
Amen.
Ribo shontoro ikarabashotarabo. Tunalia juu ya kanisa lako Tanzania.
Mlima yote,
Tunalia juu ya kanisa lako Tanzania.
e Bwana,
Tunasema asante Mungu, kwa maana najua umelikumbuka na najua umeliona.
nipandishe
Waangalie watumishi wako ulete katika huduma tano, waangalie manabii, waangalie walimu, waangalie watumishi wako hawa Mungu.
kwa imani.
Ulisema katika neno lako Mungu ya kwamba sisi ni chumvi. Sisi ni chumvi. Umekazania ninyi ni chumvi, na chumvi ikiharibika tutie nini hata ikolee? Jicho la Mungu linaiangalia chumvi, ambayo chumvi ni wewe. Bwana akahuishe, akahuishe, akahuishe utumishi wako, akahuishe utumishi wako, akaweke hasira ya Yehu ndani mwako, akaweke hasira yake, ukaifanye kazi kwa uaminifu. Nenda na apostolic grace. May prophetic grace rest upon you. May prophetic grace rest upon you. May prophetic grace rest upon you and come back to your position in Jesus' name. Receive outstanding grace. Receive outstanding grace. Let it be known tonight, God has lifted you in Jesus' name. Amen.
Mbele nina endelea, ninazidi
Ninazidi kutembea.
kutembea, maombi uyasikie, e Bwana, nipandishe Bwana, e Bwana, e Bwana, inue kwa imani, nisimame, nipande, nipande, e Bwana.
Hebu tulia mara pale. Haleluya. Simama tu mtumishi wa Mungu. Simama tu pale ulipo. Nataka niunganishe pale uliposema mbeba maono. Nataka niunganishe pale kwa dakika chache. Haleluya. Mtumishi wa Mungu alizungumza neno moja, ninaomba uwatie moyo watumishi wanaoinuka sasa. Na nikamwona mtumishi wa Mungu hapa kati akiwa anaomba kulia juu ya umoja katika kanisa, unity in Christ. Na kila alichokiomba ni prophetic. Yesu alisema, Baba, ninaomba hawa ulionipa wawe umoja ili utukufu uonekane. Hauwezi ukapewa kila kitu. Haleluya. Hem, chukua kiti chako dakika moja, kaa kwenye kiti chako dakika moja, kaa.